Mr. Shabani, karibu hapa kwa stage. Haiwezekani tuje hapa na kapu alafu tusiwe na kapu. Na leo hii kuna watu mbalimbali ambao wataondoka na makapu ya Master Shangwe. Na kapu hili utafanya shopping mwenyewe, lakini hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom. Mr. Shabani, karibu sana.
Asante.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Chanika.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Kisarawe.
Tumefika pale tumeona unauza makapu. Makapu haya unatoa wapi?
Makapu haya yanatoka Dodoma.
Pale una bidhaa zipi?
Pale kuna kabichi na kule kuna bata, kuna sungura, kuna kuku.
We, unapaka sungura.
Nimesikia nyamnyamu ndio nimepiga tu we. Hivi ushakula nyama ya bata, Dina?
Nini bata?
Nyama ya bata ni tamu. Huyo sungura ndo usiseme.
Nyie tena mnapopenda kula.
Wewe.
Acha.
Leo hapa sijui tutaondoka na sungura. Kwa tuna sungura, tuna bata na kuku.
Na kuku.
Okay.
Kwa hiyo umeona jinsi gani kapu tutakavyolipendezesha, eh?
Ili kapu litaondoka na sungura.
Unatumia mtandao wa Vodacom?
Natumia.
Toka lini?
Na zaidi ya mwaka.
Una mwaka sasa unatumia mtandao wa Vodacom.
Ndio.
Biashara zako unafanya miamala kwa M-Pesa?
Nafanya kwa M-Pesa inapobidi.
Na inabidi mimi nikija hapo lazima nirushe.
Sasa.
Ehe. Basi kaendelee na majukumu yako, baadaye tutakuja kuchukua vikapu kwako.
Sawa.
Na sisi unajua kapu letu huwa sio dogo. Kapu letu linakuwa lile kubwa. Kama mzee amesema lile kapu kubwa linakuwa kubwa.
Tunaliona.
Ukiangalia hapa mbele tulipo unaona jinsi kapu la Master Shangwe lilivyosheheni, na ndivyo ambavyo kapu la Master Shangwe litajaa hapa mazagazaga yote tukiwa katika msimu huu wa sikukuu.
Lakini hapa leo kuna watu wataondoka na makapu ya Master Shangwe. Endelea kuwa nasi, inawezekana ni wewe kaka, ni wewe dada, ni wewe mama. Tutafanya shopping hapa hapa, tutanunua vitu hapa hapa tukiwa tuko Chanika Gulioni. Karibu sana. Huu ni Uhondo na unasikiliza EFM.